E bwana, karibu sana mtazamaji wa JC Media. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Karibu sana kwenye kipindi chako ambacho tunapiga story na mastaa mbalimbali kujua mambo mengi kutoka kwao. Tupo na moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitrendi sana na vitu vingi sana, lakini pia huyu ni msanii wa Bongo Movie, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo tupige naye story nyingi ili tuweze kujua mengi kutoka kwake. Bwana, inakuwaje?
Safi tu, mimi niko safi tu.
Kwanza mtazamaji angependa kujua tunaongea na nani, lakini huyu tunayeongea naye ni vitu gani hasa ambavyo anahusika navyo?
Unaongea na mtoto wa Belita, ni msanii wa Bongo Movie. Kwa hiyo niko hapa nafanyiwa interview na TV yako kubwa.
Okay, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza vile vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanya utrendi hasa. Kwa mfano, kuna kipindi tuliona kwamba yani unauza figo. Hivi vitu unakuwa unamaanisha kweli kutoka moyoni au ni story tu ili mradi kitu kiende kama mlivyo kawaida Bongo Movie?
Hakuna, mimi ilikuwa ni kweli natangaza kuuza figo, lakini pia nilitaka kujua hii biashara ya figo ni kweli inafanyika na Watanzania ni kweli wananunua figo. Kwa hiyo nimegundua sasa Watanzania ni kweli wanauza figo, Watanzania ni kweli wanafanya biashara ya figo. Na nilipotangaza kuuza figo, niliona watu wengi walijitokeza na walinipigia simu aina tofauti tofauti, walitaka kununua figo ya kwangu.
Na lengo wewe la kutangaza kuuza figo ilikuwa ni nini? Yaani kwa nini utangaze kuuza figo yako?
Lengo langu mimi kuu ili niuze figo ili niweze kushuti movie, kwa sababu movie hauwezi ukashuti movie 200,000, hauwezi ukashuti movie 2 milioni. Movie yenye thamani kuanzia milioni 15, milioni 200 mpaka milioni 70. Ndio maana nilitangaza kuuza figo yangu kwa milioni 25 ya Kitanzania, na nje ni milioni 100. Ni milioni ziwe 100 kwa nje. Lakini
Vipi, wateja walifika kiasi gani na walifika hiyo bei ambayo wewe ulitangaza?
wateja walifika zaidi hapo, na nilipoendelea kukataa niliona watu wengi wanasema wako tayari kuongeza muda, kuongeza hela ili waweze kuchukua figo.
Unadhani labda ni nini kingetokea kama wewe ungeweza kuiuza hiyo figo, kama ungefanikiwa kuiuza ingetoka? Unahisi afya yako ingebaki kuwa salama kama ulivyo mpaka sasa?
Afya yangu ingebaki salama kwa sababu kuna watu waliuza figo na wameishi, huu ni mwaka wa 25 na hakuna matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi ningeuza figo, kiukweli afya yangu ingekuwa salama kabisa.
Okay, kwenye mtandao wako wa Instagram tunaona vitu vingi sana ambavyo unakuwa unaviposti, lakini pia ni vipindi ambavyo mara nyingi ukivifuatilia unaona vinaweza vikaleta athari kwa mtu ambaye ana familia. Upande wako wewe tuliona kuna video moja ambayo ilienda viral sana kwa dakika kadhaa tu, ilifikisha viewers mpaka milioni 1, lakini wakaja wakaiondoa. Familia yako wanavyokuwa wanaona video kama ile wanakuchukuliaje?
Familia yangu mimi niache tu, kwa sababu familia yangu hainipi hela, hainipi chochote. Kwa hiyo mimi nafanya kile nachokiweza, nikiona hapa naweza, Watanzania wanataka hiki, mimi nitakifanya kivyovyote vile nitakifanya, na sitaogopa kufungwa wala sitaogopa familia yangu. Mimi nahitaji kwenda value kwa sababu hawanisapoti kile ninachokifanya, na mimi nafanya vitu vya bei rahisi. Ndio bei rahisi kama hivyo, unakuwa na mtoto wa kike unamshika maeneo mazingira, basi unaposti ili tu uende value na kukuza mtandao wangu wa Instagram wa mtoto wa Belita.
Mpaka sasa kwenye hivi vitu vyote ambavyo navifanya vinahatarisha sana maisha yako. Ni faida gani umepata kutoka kwa hivi vyote unavyovifanya kuhusiana na mitandao ya kijamii?
Faida yangu ya kwanza kupata wafasi wengi, na nina wafasi wengi sana na wanafurahia kile ninachokifanya. Labda tu kwa wale watu wa dini hawatafurahi sana kwa kile ninachokifanya, lakini na mimi mwenyewe ni mtu wa dini, lakini naangalia kwa hapa duniani tunafanya vitu vinavyowezekana, na kama vitu haviwezekani tunaviacha.
Tutegemee nini baada ya haya yote? Kwa sababu tunaona unapambana vitu vingi, lakini lengo lako kubwa ni kutaka watu wakupe support ya kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho na ndoto nacho. Una connection ya mastaa wengi, lakini pia hatuoni kama kuna support ambayo wanakuonyesha.
Sasa baada ya mapambano yote haya tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi kwa sababu mimi ni mtu wa Iringa, nimeamua kuhama Iringa kwa sababu Iringa nzima hawana smartphone, hawanioni kama kuna kitu nakifanya. Kwa hiyo nimeamua kuhama Iringa. Watu wa Iringa hawana hata smart, masimu makubwa makubwa ya kupiatila yale hawana. Kwa hiyo nimeamua kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam watu wana smart. Lakini pia umezungumzia kuhusiana na Bongo Movie na fahamiana nao wengi. Unajua Bongo Movie na wao wananiogopa kwa sababu wanajua muda wowote mimi ninaweza nikatrend, muda wowote mimi nikawa star, nikawa msanii mkubwa. Kwa hiyo wao wananiogopa hata kunishirikisha vitu vyao, lakini kitu ninachoshukuru Mungu, mimi nimegundua sasa hivi nina wafuasi, sina muda wa kumpigia msanii yoyote mkubwa kumuomba kazi, sina muda wa kumpigia mtu yoyote naomba wanisapoti, sitaweza kufanya kitu kama hicho, ila najua nachokifanya sasa. Saizi mtandao wangu peke yake unanitosha na mashabiki wangu wananitosha, kwa hiyo mimi nitaishi humo.
Ni kweli unasema kwamba Iringa watu hawana smartphone. Umeamua kuja Dar ukiamini kwamba Dar wana smartphone wanaweza wakafikia zile kazi zako vizuri. Lakini hauoni kama Dar na Iringa vitu viwili tofauti? Huku Dar pia wanaweza watoto wazuri wakaja hivyo?
Mimi nina uhakika Iringa hata leo tukienda hakuna mtu utakayemuona na smartphone, hakuna. Yaani hamna mtu mwenye simu Iringa, na mwenye simu pale ni mkuu wa wilaya tu na mbunge Jessica Msafata ndo ana simu kubwa, na mkuu wa mkoa ana simu smartphone, lakini wananchi wa Iringa hawana smartphone. Ndio maana mimi nilipofika Dar, akaunti yangu ilikuwa ina viewers 5,000. Nilipofika Dar nimeshangaa siku mbili tu akaunti yangu ina watu 10,500. Watu 10,500 ni wengi sana, na nikirusha klipu inafika milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo ndio maana ujue Iringa, watu wote wa Iringa hawana smartphone.
Dar tumeona wanafuatilia vizuri kazi zako na kazi zinaenda. Huu tayari kwa namna moja ama nyingine kwa watu wa social network tunasema ni mtaji. Unautumiaje huu mtaji kuhakikisha kwamba unatimiza yale malengo yako ambayo unatamani kuona unayatimiza?
Mimi sana sana nitawasikiliza mashabiki zangu, na mashabiki zangu wakiniambia kesho nataka utembee uchi, mimi nitatembea uchi. Mashabiki zangu wakisema kesho kutwa tunataka utembee juu ya maji, mimi nitatembea juu ya maji. Hata wakiniambia uende ukanye pale stendi pale Ubungo, ndaenda kunya pale, kulingana na mashabiki zangu wananituma nini. Mimi ndawasikiliza sana mashabiki zangu wa Dar es Salaam, nawapenda pia.
Kwa namna unavyozungumza inaonekana ni mtu ambaye upo tayari sana kuwafata mashabiki wako kile watakachokihitaji. Ni vipi kama wakisema uweze kutoa kafara ndugu zako, wazazi wako, familia yako?
Nitawatoa, sintaangalia ndugu ambao hawana faida. Na ndugu wengi pale nyumbani hawanaga faida na pia wana hela, lakini mimi hawajawahi kunisapoti. Kwa hiyo mimi nitawatoa, nitawaangalia pia ndugu zangu na marafiki zangu pia wapo kule, nitawatoa, wako Iringa nitawatoa. Wana faida gani hata smart hawana?
Kitu gani ambacho hupendi kutoka kwa Watanzania wengi ambao ushawahi kufahamiana nao au kwenye harakati zozote?
Mimi ambacho sipendi kabisa kumsengenya mtu, kumtusi mtu, ila yeye anidharau mimi, ila mimi siwezi kumdharau yeye. Kwa hiyo napenda sana kuishi humo. Hicho ndio kitu ambacho nakipenda sana kwa Tanzania. Yani yeye Mtanzania anidharau mimi, ila mimi simdharau yeye. Kwa sababu nahitaji kufika mbinguni pia, ijapo na ujinga wote na ufanya Instagram, ujinga wote na upumbavu wote, lakini pia na Mungu wangu pia ambaye ananiona, na hata siku nikifa mimi moja kwa moja mbinguni, na sina sehemu nyingine ya kwenda wala kwa shetani, mimi nikifa moja kwa moja mbinguni.
Okay, tukupe nafasi hii uweze kuzungumza na Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia JC Media. Nafasi ya kwako hii, hebu zungumza nao.
Kwa watu wote na mashabiki zangu wa JC Media, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mniambie chochote nitakifanya. Mkiniambia nitembee uchi, mimi nitatembea. Mimi nawasikiza sana mashabiki zangu, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi hata mashabiki zangu wakisema tembea uchi, mimi nitatembea kulingana na wao ndio wamesema, siwezi kuwabishia.
Hebu waambie kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje, mawasiliano unapatikanaje, utaratibu wako wa kazi uko vipi, lakini utamalizia kwamba usiache kusubscribe JC Media.
Mimi nataka niwaambie kwenye mitandao ya kijamii natumia jina la mtoto wa Belita, na sasa hivi na project ambayo inaitwa Mama Katalina na pia nyingine inaendeshwa na Mcheshi. Kwa hiyo endeni kunifuatilia huko, lakini bila kusahau JC Media, muendelee kule kusubscribe. Kusubscribe mimi sijui vizuri kuongea.
Kusubscribe.
Kusubscribe. Nilifundishe tena.
Kusubscribe.
Kusubscribe.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe.
E bwana, usiache kusubscribe JC Media YouTube, utakuwa umetisha sana. Hii ni JC Media na mimi ni JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Bye bye.